Hello my brother. We are back na tulikuwa hapa tukaona what you are going through. So hii ndio tumekuletea na so maybe you can understand whether your name is okay. Jina yako, I just hold for you. Leo unaongea tu, leo sitaki kupea stress sana.
Okay.
Your name is okay? Otieno.
My name is okay.
And sasa utaambia watu nini? Utawaambia nini maybe wenye wamesupport, because sisi tumekupea hii ni viewers wenye wamecontribute 10 shilling na at least you know, at least itasaidia. What do you tell them?
Mimi ningependa kushukuru kwa wale wameweza kunisaidia, kwa kila mtu ambaye ametoa. Mungu azidi kumbariki na kumrejeshea, kwa sababu sio kila mtu anakuanga na roho ya kutoa, but kama Mungu alikuguza uweze kuwa kwa usaidizi kwangu, hata we Mungu akupiganie vita. Na nimefurahi sana, hii pesa itanisaidia kuweza kwenda matibabu na pia hata kufanya biashara kidogo. Nimeshukuru sana.
Viewer ako pale anatazama, and for me I want to appreciate you. Takuwashukuru sana for your support. It is your 10 bob, 20 shilling, 30 shilling, 100, 200. Umetuwezesha kusupport this far so that my friend here anaweza enda at least apate matibabu because ameumia kwa muda. But we thank you and may God bless you. Maybe mtu anakutazama straight to the point, ukiangalia ile kamera, few words, mwenye amesupport utamwambia nini mwenye amesupport?
Kwa kila mtu ambaye mwenye Mungu alimguza roho akaweza kunishiriki katika kuweza kunichangia katika hichi kipindi cha Save a Life, ningependa kuwashukuru sana na kusema kwamba kuwa na moyo wa upendo wa kuweza kutoa si kwa kila mtu, but kwa wale wa ambao Mungu huwaguza kusaidia. Inasemekana kwamba kwa Biblia Mungu atawarejeshea na pia atawapigania vita wakati ambapo hata hao wenyewe watakuwa kwa hitaji. So nimewashukuru sana na nimefurahi. Nimefurahi na najua Mungu ataniponya na nitarudi hapa hapa kuwarudishia shukurani zaidi. Asanteni.
Tunashukuru sana. And for those who don't know about this guy, it's called Stephen Otieno. Stephen Otieno amekuwa mgonjwa for quite some time and akona tropical ulcers, akona vidonda kwa mguu. Tulikuja tukawapea story yake na akanarrate story yake, na you people, our viewers at UTV, ndio wamesupport this guy, and we believe ataweza kwenda hospitali na we believe atapona, and tutazidi kukuombea. So thank you for your support, and may you continue doing this, because the greatest thing that you can do in this world is to support each other, is to minister or to praise God through helping others, because we can only serve God through serving others. So serving people is the greatest thing that you can do in this universe, in this world. Thank you for your support, and may God bless you.